Tungekuwa na ahueni, lakini taarifa hii imeonekana ni nzito sana kwa sababu ya kuwa gizani. Kwa hiyo tunalipia gharama za kuendesha nchi gizani. Ni vema pia niseme mwanzo kabisa, mwaka jana mwezi Novemba, mwaka 2019 mwezi Novemba, miaka miwili iliyopita, aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Joseph Magufuli, ambaye sasa hivi ametangulia mbele ya haki, alifanya uteuzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mpya. Na kwa maoni yangu uteuzi ule ulikuwa ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu katiba inataka mtu akishateuliwa kuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali haondoki kwenye ofisi ile mpaka atimize umri wa kustaafu. Na miongoni mwa hatua ambazo nilizichukua ni kwenda mahakamani kumshtaki rais kwa kuvunja katiba. Serikali ikaleta hoja mahakamani kwamba rais hawezi kushtakiwa. Jaji wa mahakama kuu akatoa hukumu ndogo kwamba rais anaweza kushtakiwa. Wakati tunaandaa kuandika sasa kesi, kwa sababu ilitakiwa tuiboreshe kesi baada ya hukumu ndogo ile, serikali ikakimbia bungeni ikapeleka mswada wa kuzuia rais kushtakiwa. Kwa hiyo hatukuweza kuendelea na kesi ile. Kipindi kile nilitoa maneno makali kidogo kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali huyu wa sasa Bwana Charles Kichere, na kusema kwamba ni mtu ambaye ameteuliwa ili kwenda kulinda maslahi ya serikali na watu wake. Yalimuumiza Bwana Kichere maneno yale, na alimtuma mmoja waliokuwa wabunge wenzangu wakati ule kutoka mkoa wa Kigoma, ambaye sasa naye hayuko bungeni, aje kuniambia kwamba ni muamini yeye ni professional, atafanya kazi yake kwa weledi, asubiri nione, nisimhukumu. Hakika ameniprove wrong. Kwa ripoti yake ya mwaka huu ameonyesha kwamba hasira zangu za wakati ule dhidi yake zilikuwa misplaced, na namuomba radhi. Ilikuwa ni hasira za kutaka katiba ilindwe, na ameonyesha kwa vitendo kwamba anafanya kazi yake kwa weledi, na ninampongeza sana kwa taarifa ambayo ameitoa mwaka huu, ambao dhahiri imeonyesha kwamba amefanya kazi yake kwa weledi. Na sasa hivi tunajadili taarifa ikiwa na mambo mengi mazito ambayo baadhi ya watu hata wanahoji kwamba hivi hii taarifa kama mwenda zake angekuwa bado yu hai ingetoka ilivyo? Na mimi nawajibu kwamba ingetoka hivi hivi, kwa sababu taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inamalizwa kuandikwa mwezi Januari, mwishoni mwa mwezi Januari, na vitabu vinaandaliwa mwezi wa pili. Kwa pasingekuwa na namna, taarifa lazima ingekuwa hivi hivi ambavyo ipo. Sasa taarifa hii ina hoja nyingi sana, na sisi hatuwezi kuzizungumza hoja zote. Ni hoja nyingi sana. Taarifa tu ya serikali kuu ina kurasa zaidi ya 580, na kuna taarifa 21 ikiwemo ya mashirika ya umma, ikiwemo ya serikali za mitaa, ikiwemo ya miradi ya maendeleo, yakiwemo uhakiki wa majibu ya serikali na kadhalika. Kwa hiyo sisi tumechukua tu baadhi ya maeneo ambayo tunadhani yanahitaji mjadala mpana zaidi wa kitaifa, lakini wengine wanaweza kuendelea na uchambuzi kwenye maeneo mengine. Na ifahamike tu kwamba huu ni uchambuzi tu, kwa sababu mwenyewe mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameshazitoa hoja za ukaguzi, na zile ndio hoja za ukaguzi. Na kwa taratibu za ukaguzi, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hakosei. Alichokisema ndicho cha kweli.
Kama kuna mtu ana mashaka nacho, anapaswa sasa aende kwenye kamati ya bunge ya PAC kuweza kutoa majibu, na huyo huyo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ndio atatakiwa kwenda kuyathibitisha yale majibu kama ni sahihi au la. Kwa hiyo sisi tutajikita kwenye maeneo machache tu. Kwa ujumla tu ni kwamba hoja zote za ukaguzi kwenye taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali zina thamani ya shilingi trilioni 3.6, hoja zote za ukaguzi, na dola za Kimarekani milioni 596. Na hoja hizi hazihusishi hoja za kiukaguzi zinazohusu kesi za kodi zilizoko bodi za rufaa za kodi, hazihusishi. Hizi tu ni zile hoja ambazo mdhibiti anasema manunuzi ya kufuata sheria, fedha zimepita nje ya mfuko mkuu, na manunuzi ambayo vifaa havikuletwa au vifaa ambavyo havikutumika. Kwa ujumla hoja zote zina thamani ya fedha za Kitanzania trilioni 3.6 na dola za Kimarekani milioni 596. Hoja hizi kwa ujumla wake ni 16% ya bajeti ya serikali iliyotekelezwa katika mwaka huu wa fedha. Katika mwaka huu wa fedha serikali ilipanga kukusanya na ikafanikiwa kutekeleza makusanyo hayo, ilishindwa kwa 5% tu. Sasa fedha zote zile za makusanyo, ukiangalia uwiano wa hoja za ukaguzi na fedha ambazo serikali ilitekeleza kwenye bajeti, hoja za ukaguzi zinawakilisha 16%. Ni kiwango cha juu sana cha hoja za ukaguzi. Tunatarajia kwamba maafisa masuuli watakwenda mbele ya kamati ya PAC kujibu hoja hizi na bunge litazingatia hoja hizi, na naamini kwamba baadhi yake hazitaweza kujirudia. Na ni muhimu nisisitize kwamba hoja nyingi ambazo zimeibuliwa na CAG mwaka huu ni hoja sugu, zinajirudia rudia kila mwaka, na zinajirudia rudia kila mwaka kwa sababu ya udhaifu wa mamlaka na taasisi za usimamizi wa serikali, na hasa bunge na kamati zake, kwa sababu bunge likiwa na nguvu na kamati za bunge zikiwa na nguvu, maana yake ni kwamba hoja za ukaguzi haziwezi kuwa sugu, sababu majukumu hasa ya kamati ya PAC, jukumu namba 1 ni kushughulika na hoja sugu. Kwa kama hoja zinajirudia rudia, maana yake ni kwamba kuna udhaifu mkubwa sana katika oversight ambayo bunge inapaswa kufanya. Sasa katika hoja zetu 10, hoja ya kwanza inahusu makusanyo ya kodi. Mnafahamu kwamba moja ya sifa kubwa ambayo serikali ya awamu ya 5 imekuwa ikijizungumzia yenyewe ni kwamba inaongeza makusanyo ya kodi. Kwa mujibu wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, si kweli kwamba kuna ufanisi katika makusanyo ya kodi, kwa sababu lengo la mpango wa maendeleo wa miaka 5 ambao unaisha mwezi Juni mwaka huu ilikuwa ni kufikisha uwiano wa makusanyo ya kodi kwa pato la taifa 20%, kwamba ukichukua thamani ya shughuli zote za uzalishaji nchini au thamani ya mapato yote ambayo kila Mtanzania anapata, au thamani ya matumizi yote ya Watanzania, sababu hivyo ndivyo ambavyo pato la taifa linapimwa, ama ni uzalishaji au ni matumizi au ni mapato. Wanasema production, consumption approach na income approach, yani mapato na jumlisha ya kila mtu ya factors zote za uzalishaji, factors zote of production. Kwa hiyo ilitakiwa tuwe na 20% ya uwiano wa 20% wa kodi kwa pato la taifa, and tax GDP ratio. Ndio malengo ya mpango wa maendeleo wa taifa. Na serikali hii wakati inaingia madarakani ilikuta lengo hili mwaka 2015-16 lilikuwa ni 13.68%, yani uwiano Kodi kwa pato la taifa ilikuwa ni asilimia 13.68. Lakini kwa mujibu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka unaishia Juni 2020, uwiano wa makusanyo ya kodi kwa pato la taifa ulikuwa ni asilimia 12.1 tu. Kwa maana hiyo ni kwamba ufanisi wa ukusanyaji wa kodi ni mdogo sana. 2017-18 ilikuwa ni asilimia 12.3, asilimia 18-19 ilikuwa ni asilimia 11.6, na 2019-2020 ilikuwa ni asilimia 12.1. Kwa utaona tuko chini sana ya lengo la mpango wa maendeleo ya taifa. Na hili ni pungufu kubwa la ufanisi wa serikali katika kuendesha uchumi wa nchi yetu. Sisi tunarejea ushauri wetu wa kila mwaka kwamba serikali ijielekeze kwenye kuongeza shughuli za uchumi wa wananchi ili kuongeza kipato chao na hatimaye makusanyo ya serikali yaweze kuongezeka. Serikali iongozwe na filosofia ya kuwa katika kila kampuni inayoanzishwa na kupata faida, serikali inapata asilimia 30 ya hiyo faida. Kwa hiyo serikali ni mwanahisa wa kila kampuni, wa kila biashara inaanzishwa kwenye nchi. Serikali ikiwa na filosofi hiyo itahakikisha makampuni yanaanzishwa, biashara inafanyika na makampuni yanapata faida. Kwa sababu kampuni ikipata faida ya shilingi 100, serikali inapata shilingi 30 katika hiyo shilingi 100 bila kuwekeza chochote, bila kufanya chochote. Kwa hiyo inapaswa kuwa ni kivutio kwa serikali kuyawezesha makampuni kuanzishwa, makampuni kupata faida. Lakini tumegundua katika kipindi cha miaka 5 sasa, makampuni yanafungwa zaidi, makampuni hayaanzishwi, uwekezaji unaporomoka kama jinsi ambavyo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameonyesha. Kwa vyovyote vile ni lazima makusanyo ya kodi yasiwe na ufanisi kama jinsi ambavyo tumeonyesha hapa katika uchambuzi wetu. Eneo la pili ambalo tumelitazama ni madai ya wazabuni dhidi ya serikali. Mnafahamu kwamba serikali inanunua bidhaa na huduma kutoka kwa makampuni binafsi, kutoka kwa watu binafsi. Lakini serikali inadaiwa sana. Maana yake ni kwamba serikali inakaa na fedha za watu. Na inapokaa na fedha za watu, maana yake ni kuwa inapunguza mzunguko wa fedha kwenye uchumi. Na miaka ya nyuma tulikuwa tumeeleza wakati ule watu wanasema vyuma vimekaza, vyuma vimekaza. Vyuma kukaza ni kwa sababu serikali ilikuwa inakumbatia fedha, inaziondoa kwenye mzunguko wa fedha. Na moja ya njia ambayo serikali ilikuwa inatumia ni hiyo, kwamba inanunua bidhaa na huduma kutoka kwa watu na makampuni, hafu haiwalipi, inakaa na fedha nyingi nyingi sana. Na mwenendo wa miaka mitatu uliopita unaonyesha kwamba mwaka 2017-18 wazabuni walikuwa wanaidai serikali shilingi trilioni 3. 2018-19 ikashuka kidogo ikawa shilingi trilioni 2.7. Kwenye taarifa hii ambayo CAG ameitoa juzi imepanda tena, imefika shilingi trilioni 3.1. Tunashauri kuwa serikali ilipe madeni yote ya watoa huduma kwa mkupuo ili kuchangamsha uchumi kwa kuongeza mzunguko wa fedha. Pia serikali iweke mfumo mzuri wa kulipa watoa huduma kwa wakati ili kuwasaidia kukuza shughuli zao na hivyo kuongeza ajira na kuondoa umaskini wa wananchi. Kuna watu ambao wamekuwa wakiidai serikali, wanaambiwa unafanyika uhakiki na uhakiki na uhakiki. Kuna watu wamepoteza mali zao, wameuza nyumba zao. Kuna watu wamejiua kwa sababu ya madeni, kwa kuwa serikali imeshindwa kulipa madeni ya watu. Kwa hiyo ushauri wetu ni kwamba serikali ilipe madeni yote haya kwa mkupuo mara moja ili iweze kuchangamsha uchumi. Hoja ya tatu ni hoja ya kikatiba, na hii pia ni hoja sugu, inatokea mwaka baada ya mwaka. Kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 131, na naomba nipatikana kwa njia mbalimbali Kwa ajili ya matumizi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, isipokuwa fedha za aina iliyotajwa katika ibara ndogo ya pili ya ibara hii, zitawekwa katika mfuko mmoja maalum ambao utaitwa mfuko mkuu wa hazina ya serikali. Kwa hiyo ule, sababu ni sheria maalum, zile zinaweza zisiingie kwenye mfuko mkuu, lakini fedha nyingine yoyote inayokusanywa, iwe ni kodi, iwe ni mikopo, katiba inataka zipite kwanza kwenye mfuko mkuu wa hazina ya serikali. Na kwa nini katiba inataka hivyo? Utalipata hilo kwenye ibara ya 133, 36 ibara ndogo ya 3, ambayo inamtaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuidhinisha kutolewa kwa fedha kutoka mfuko mkuu wa hazina. Hivyo fedha ambazo zinatumika bila kuanza kupita mfuko mkuu wa hazina zinakosa idhini ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwa hiyo kama kodi inakusanywa inawekwa mfuko mkuu, kabla ya serikali kuitumia inamuomba CAG kwamba tunahitaji kutumia fedha hizi. CAG anatazama, je, fedha hizi zimepitishwa na bunge?
Wakati nilipokuwa nimepata ile taarifa juzi, maana nilikuwa nimeingia kwenye website ya ofisi ya CAG, National Audit Office ya Tanzania, nikakutana na ile taarifa ya kiufupi sana ambayo inaitwa CAG Executive, I mean CAG Executive Summary. Nilishindwa kusoma kiundani sana individually ripoti ya moja moja kwa maana ya central government na zingine. Niliamua nijikite kwenye ile ripoti yenye peji 99. Nilijitahidi kugusa mambo ya msingi kwa kusummarize ile ripoti yenye peji 99, nikaitengeneza binafsi yenye peji 30. Lakini kikubwa nilichokuwa nimekizingatia, siko mbali sana na ACT Wazalendo. Labda ni deal sana kwenye masuala ya kimaoni, hususan labda ni deal na shirika la ndege la Tanzania. Labda ningependa kutoa maoni na kuuliza, kirekodi shirika letu lina zaidi ya miaka 44. Maanake kirekodi inaonyesha kwamba shirika letu lilianzishwa baada lililokuwa shirika la Afrika Mashariki kuvunjwa mwaka 1977 kwa maana ya East Africa Airline. Baada ya kuvunjwa hilo shirika letu, kulikuwa na jitihada kadhaa zilikuwa zimefanyika hususan miaka 94.
Naomba tuende kwenye swali moja kwa moja kutokana na maelezo ya kiongozi.
Okay, swali langu ni hivi. Okay, swali langu ni hivi.
Swali moja.
Je, kama ni nchi, maanake hapa tunajadili ripoti ya CAG kwa maana maslahi makubwa ya kitaifa na Tanzania kwa ujumla. Swali langu ni hili. Kuna namna bora au je, badala ya kuitazama management kama ilivyotolewa mapendekezo, management ya STL na amini kwa kifupi ni corporate management ama corporate governance kwa maana ya bodi ya wakurugenzi na STL. Je, kuna namna nyingine inaweza ikafanyika hususan kufanya feasibility study katika mashirika yote ya umma? Case study ya leo ni STL, lakini kuna mashirika mengi sana ya umma. Je, kuna feasibility, tunaweza tukafanya feasibility study fulani ama katika mapendekezo yenu kwa Mheshimiwa Rais, je, mnaweza mkapendekeza kufanyika kwa feasibility fulani kwa kutazama mashirika mengine ya kidunia hususan mashirika ya ndege ya duniani labda Kenya, Qatar, Etihad na mengine?
Hapo tumekuelewa tayari.
Je, yes, tunaweza tukafanya hilo jambo.
Pointi nyingine, feasibility study kwenye feasibility study kwenye mashirika na maeneo mengine.
Swali langu la pili, feasibility study. Feasibility study, yes. Mashirika yote tutazame wakati wanafanyaje.
Sawa, hapa ushaeleweka. Swali lingine?
Okay. Swali la mwisho, je, kama chama kwa maana ACT Wazalendo, kuna namna bora yoyote tunaweza tukaandaa, amini, tunaweza tukaandaa strategic financial management hususan kwenye taasisi zote za fedha? Manake kwa kuangalia reference ya CAG na ripoti zote zingine inaonyesha issue ni misuse of public finance. Binafsi mimi ni mtaalamu wa masuala ya fedha na ni mwanafunzi wa PhD masuala ya fedha. Je, tuna mazingira gani amini ST kwa maana ya chama, kuna mazingira gani mmeandaa pamoja na mapendekezo yote kuishauri serikali pamoja na kuandaa mifumo ya kisheria na mifumo ya kitaasisi? Je, kuna utaratibu mwingine wa kuandaa strategic financial management system ili mwisho wa siku watakaobainika na madudu kama haya basi sheria zifuate badala ya kumtegemea mtu mmoja kufanya maamuzi.
Asante.
Asante.
Asante. Umesema jina lako nani? Jitambulishe, rudia ili kiongozi aweze kulinoti vizuri.
Naitwa Kulwa Grey Ndongolo.
Kurwa Agrey Ndunguru. Unatoka chombo gani? Ah, mdau eh? Kurwa Ndunguru. Asante sana Kurwa, tuchukue maswali kama matatu alafu tutarudia raundi nyingine. Na mpatie hapo.
Mimi naitwa Peter Nyanje, natokea Jukwaa la Wahariri Tanzania. Ni ufafanuzi mdogo tu. Kwenye utangulizi ulidokeza kwamba hoja zote za CAG kwa mwaka husika zina thamani ya trilioni 3 nukta fulani, lakini kwenye presentation yako ukichukua hoja ya maeneo tofauti tofauti, zile zinazohusika mwaka huo tu zinazidi kiwango kile ambacho ndio cha hoja zote. Hebu nifafanulie hili.
Asante sana Peter. Mwingine? Maswali. Asanteni, naona imeeleweka. Kuna maswali. Mheshimiwa kiongozi wa chama, tuna maswali mawili. Karibu uongozi kutoka.
Asante. Nimepokea maoni ya Bwana Kurwa, tutayafanyia kazi. Hoja ya Peter ni kwamba hoja zote zile audit queries thamani yake ndio ile ya 3.2 something like that. Ngoja niangalie tena. Yeah, 3.6 trillion na dola milioni 596 ndio hoja zote za ukaguzi thamani yake, audit queries. Lakini yale ambayo nimeyafafanua sio audit queries. Nimechukua ule ujumla wa kama mfano mkopo wa TPDC ni wote, lakini sio audit query mkopo wa TPDC. Lakini mkopo wa TPDC ni 3 point something trillion, lakini sio audit query. Kwa hiyo ukichukua kwa ujumla utaona kwamba ni makubwa, lakini audit queries ambazo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameziibua, yani hoja za ukaguzi zinazotakiwa kujibiwa kwa kamati ya PAC na LAC ni za thamani ya 3.6 trillion. Kwa hiyo hayo ndio maelezo ambayo ningependa kuyachukua. Na baada ya hapo nimeona kwamba hamna maswali ya ziada. Naamini kwamba taarifa yetu hii itachangamsha mjadala ambao unaendelea nchini na mapendekezo yetu yataweza kufanyiwa kazi kama baadhi ya mapendekezo mengine ambayo yamekuwa yakifanyiwa kazi kila tunapotoa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mambo mawili ambayo nataka kuyamalizia, moja ni sio tu kumshukuru na kumpongeza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa kutekeleza wajibu wake wa kikatiba, lakini pili na timu yake nzima, wafanyakazi wote wa ofisi ya ukaguzi wa taifa kwa kutekeleza majukumu yao. Tunajua changamoto ambazo wamekuwa wakizipitia. Mimi nimeshiriki nilipokuwa mbunge kushughulikia baadhi ya hizo changamoto zao. Kila mwaka bajeti yao imekuwa ikikatwa, mifumo ya wao kupata fedha za kuweza kukagua imekuwa ikibadilishwa badilishwa, lakini hata mara moja hawajakata tamaa na wamekuwa wakitimiza wajibu wao wa kikatiba wa kutoa taarifa kwa wakati. Kwa napenda kupitia kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu serikali Bwana Charles Kichere kuwashukuru na kuwapongeza na kuwatia moyo wafanyakazi wote wa ofisi ya ukaguzi wa taifa. La pili ni letu sisi ACT Wazalendo. Mmeona kwamba sura ya 12 ya taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inazungumzia ukaguzi wa vyama vya siasa, na ndio utaratibu sasa. Na wakati mwingine si vibaya kukumbusha, ingawa sio vizuri sana mtu kukumbusha mafanikio yako, ni kwamba hoja hiyo, mswada huo wa sheria wa kufanya vyama vya siasa vikaguliwe na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali niliuwasilisha mimi bungeni mwaka 2009 na ukapita. Ikachukua muda kidogo kutekeleza, ikaleta changamoto kidogo kwenye kutekeleza, lakini sasa limekuwa ni jambo la kawaida. Ukipata taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali sura ya 12 utakuta ukaguzi wa vyama vya siasa. Sasa kwa sasa napenda nitoe shukurani zangu za dhati kabisa kwa timu yetu ya idara ya fedha ya chama cha ACT Wazalendo kwa kuhakikisha kwa mwaka wa pili mfululizo tunapata hati safi kutoka kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali. Na sio tu hati safi, unaweza kuwa na hati safi lakini ukawa na hoja nyingi za ukaguzi. Sisi tuna hoja moja tu ya ukaguzi ambayo pia ni hoja nyepesi sana. Kwa hiyo niwapongeze sana sana sana. Kwanza katibu wetu wa fedha wa idara ya fedha ndugu Recho Kimambo. Pili, mhasibu mkuu wa chama ndugu Ali Kifu, na kwa ujumla kupitia kwa katibu mkuu wa chama Ado Shaibu, watendaji wetu wote wa chama, secretariat ya chama, kwa kuhakikisha kwamba sio tu kazi yetu ni kukosoa, lakini tunakosoa tukiwa na moral authority, kwamba sisi wenyewe hesabu zetu ni safi, tunatunza vitabu vizuri, tunapata hati ya ukaguzi nzuri, kwa tunakuwa na moral authority wa kuihoji serikali. Kwa napenda niwapongeze sana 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 uongozi kupitia kwa katibu mkuu na viongozi wengine wote wakuu, kaimu mwenyekiti Mama Dorothy Semu, naibu katibu mkuu wote wawili, Nasro Mazrui Zanzibar na Joran Bashange hapa bara, makatibu wote, wajumbe wa kamati kuu ya chama, wajumbe wa halmashauri kuu ya chama na wanachama wote wa ACT Wazalendo kwa kuonyesha mfano mzuri wa namna gani ambavyo unaweza ukawa ni chama cha siasa kinachokosoa, lakini na wewe mwenyewe ndani ukijiwekea rekodi zako sawa sawa ili kupata moral authority. Baada ya hapo nawashukuruni sana na naamini tuna lunch ya pamoja.
Yes.
Naomba sasa nichukue fursa hii kwa niaba ya chama cha ACT Wazalendo kuwakaribisha lunch, lakini najua kuna neno la shukurani. Mzee Bashange nimeambiwa ndio unatoa neno la shukurani. Sasa mimi nachukua fursa hii kama KC kukualika. Sitaki nimpe MC akualike. Mimi nakualika uweze kutoa neno la shukurani na baadaye ualike kwa chakula wahariri na waandishi wa habari.